Naitwa Chacha David Mangu. Mimi ni daktari, ni mtafiti, nafanya kazi na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, NIMR. Na nimekuwa nikiratibu utafiti huu wa Dynamic ambao tumeufanya kwa ushirikiano wa NIMR pamoja na IHI au Taasisi ya Afya ya Ifakara, lakini kwa ufadhili kutoka Botnar Foundation ya Uswisi pamoja na Swiss Tropical Institute pamoja na Chuo Kikuu cha Unisante. Na utafiti huu pia tumekuwa tukiufanya kwa kutazama kifaa tiba ambacho tunakiita Epoch Plus, ambacho kwa urahisi sana ni kifaa ambacho ni mwongozo wa matibabu uliowekwa kwenye kishikwambi tablet, ambao mwongozo huu unamwongoza daktari kuweza kumtibu mtoto, na ni kuanzia mtoto wa siku moja hadi watoto wa miaka 14 ili kusudi kumpatia matibabu sahihi. Lakini tulikuwa tuna malengo mawili makubwa: kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji huduma kwa mtoto, lakini vile vile tunapunguza matumizi holela ya dawa na hasa matumizi ya antibiotics ili kusudi kupunguza uwezekano wa kupata usugu wa antibiotics. Na utafiti huu tumeufanya katika mikoa miwili, Morogoro pamoja na Mbeya, katika vituo zaidi ya 60. Pamba na utafiti wa Dynamic, kuna utafiti mwingine wa TIMSS ambao umefanywa na wenzetu wa PATH, lakini kwa ushirikiano wa Taasisi ya Taifa ya Ifakara, na umekuwa Taasisi ya Afya ya Ifakara, lakini pia kwa ufadhili wa Unitaid. Na utafiti huu pia ulikuwa unatumia kifaa kile kile, kifaa tiba kile kile, lakini ukiwa na lengo kuweza kugundua watoto wanaoumwa zaidi na wanaohitaji matibabu ya haraka na kupewa referral, kupewa rufaa kwenda kwenye vituo vingine vya afya. Na lengo kubwa katika tafiti hizi mbili ambazo tumekuwa tukizifanya sambamba ni kuhakikisha, ni kutazama namna ambavyo kifaa tiba hiki kina uwezo wa kuboresha utoaji wa huduma kwa mtoto, lakini na kupunguza matumizi ya dawa yasiyokuwa ya holela.
Iko hivyo sawa sawa.
Matumizi holela ya dawa.
Unaposema matumizi ya holela ya dawa unamaanishaje, dokta?
Kwa kawaida dawa, mtoto anapokuwa ana shida na anakwenda kutibiwa hospitalini, ili kusudi uweze kutoa dawa sahihi ni lazima ugundue tatizo kwa usahihi. Tunaposema matumizi holela ya dawa ni pale ambapo dawa zinatolewa pasipokuwa na tatizo linalohitaji matumizi ya zile dawa. Kwa hivyo mara nyingi kitu ambacho tumekiona kwenye vituo vingi vya afya vya msingi ni kwamba watoto wanapewa antibiotic pasipokuwa na mahitaji ya antibiotics. Na antibiotic inatolewa pale tu ambapo mtoto anakuwa na maambukizi ya bakteria, na asipokuwa na maambukizi hayo, antibiotic haimsaidii mtoto. Lakini watoto wengi wanaokwenda kwenye vituo vya afya wanapewa antibiotic pasipokuwa na ugunduzi au uthibitisho wa kwamba wana maambukizi ya bakteria.
Taasisi hii iko chini ya Wizara ya Afya na ni chombo cha serikali ambacho kilianzishwa mwaka 79 na kuanza kufanya kazi mwaka 80 kwa sheria ya Bunge namba 23 kwa lengo kubwa zaidi ya kuwa na serikali kuwa na chombo ambacho kinaweza kikafanya tafiti za kisayansi ili kuweza kuona namna bora ya kuweza kuja na mbinu zilizo bora zaidi kwa ajili ya kutibu, kugundua na kuhudumia na katika kukabiliana na magonjwa katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na kama ambavyo mmeweza kuona wasilisho la utafiti huu wa Dynamic pamoja na TIMSS ambao mwenzangu ameweza kuelezea, hii ndio namna ambavyo NIMR kwa kushirikiana na taasisi ya Ifakara Health Institute na wenzetu wa Swiss TPH na Unisante kule Uswisi, tulikuja pamoja, maana unafahamu umoja ni nguvu, na lengo letu ni kuona kwamba tulifanya utafiti katika mikoa ambayo mwenzangu ameweza kuitaja ili kuona kwamba tunaweza tukaja kutoa majibu ambayo kuweza kutoa kwa ushauri kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Afya, ambapo tushirikiana Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya utafiti katika mikoa ambayo umeweza kuiona. Kwa sisi kama taasisi ya taifa na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu, ni jukumu letu kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutafuta matokeo ya kisayansi ambayo yataweza kutoa ushauri katika kuboresha ugunduzi, tiba na kumhudumia mwananchi. Na katika kipengele hiki Ilikuwa katika kuwahudumia watoto wanaokuwa na maradhi wanaopita katika vituo vyetu mbalimbali.
Dr. Ntuli Kapologwe ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya. Mimi ni mmoja wa washiriki katika kikao hiki. Ni washa kwa ajili ya kupata matokeo ya miradi miwili, TIMSI pamoja na Dynamic, ambayo iliwezwa kufanywa na wenzetu ambao ni taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR pamoja na Ifakara na shirika lingine kutoka Uswisi. Lakini tunaona kwamba katika matokeo ambayo tumeyaona katika hiyo miradi ya Dynamic na TIMSI ni kwamba matumizi ya nyenzo ya kielektroniki imesaidia sana katika kufanya maamuzi mbalimbali ya matibabu kwa watoto, especially matumizi ya dawa za antibiotic ambazo hizo dawa ni muhimu sana katika matibabu ya magonjwa mbalimbali. Lakini ukiachia hilo ni kwamba matumizi ya nyenzo hiyo ambayo imewekwa katika kishikwambi yamesaidia sana katika matumizi sahihi ya dawa, na hivyo kutakuwa hamna matumizi holela ya dawa. Hivyo tumefurahishwa sana na utafiti huu ambao ulifanyika katika mikoa mitano, na sisi kama Wizara ya Afya ambao tunahusika na masuala ya sera tunaangalia namna gani tuweze kusambaza matokeo haya na utafiti huu na nyenzo hizi nchi nzima, ili watoaji wa huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma ngazi ya msingi waweze kutumia nyenzo hii katika kutoa matibabu kwa watoto na hivyo kusaidia katika matumizi sahihi. Ni kwamba kutokea hapa itasaidia sasa kuangalia, kwa sababu kikubwa ni kwamba tulikuwa tunaangalia kuwajengea uwezo na mbinu mbalimbali wenzetu ambao wapo katika ngazi ya msingi. Nikisema ngazi ya msingi ni kuanzia hospitali za halmashauri, vituo vya afya, zahanati na ngazi ya jamii. Kwa hiyo kwa kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 14, maana yake tunaweza pia kutumia kwa umri hata zaidi ya hapo. Lakini kwa sasa tumejikita zaidi katika umri huo, na tulikuwa tuko katika mikoa mitano. Sasa tungependa kwenda katika mikoa mingine 21 ambayo imebakia, ili hii nyenzo na huu mfumo uweze kutumika nchini kote.
Wizara ya Afya, matokeo ya tafiti kama hizi.
Dr. Felix Bundala, mkurugenzi msaidizi anayesimamia huduma za watoto na vijana, Wizara ya Afya. Leo tupo kwenye utafiti ambao ni tafiti mbili ambazo zinatoa matokeo yake leo, lakini zote zimejikita katika eneo moja ambalo tunaita matibabu ya watoto kwa uwiano, yani kitaalamu inaitwa IMCI, yani Integrated Management of Childhood Illnesses. Mkakati ambao hapa Tanzania ulianza takriban miaka 29 iliyopita, ambao ulilenga kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5. Wakati ule tukizungumza takwimu za mwaka 2000 au 1999, kati ya watoto 1000 waliokuwa wanazaliwa, 165 walikuwa wanafariki. Sasa mnayo, nadhani mna taarifa kwamba taarifa zilizotoka mwaka jana 2022, tunaipongeza sana serikali kwa kushirikiana na wadau ambayo imepunguza kutoka kiwango hicho cha miaka 25 iliyopita cha 165 kwa vizazi hai 1000 mpaka 43, takriban punguzo la 75%. Lakini pia tunatambua tuna malengo ya kimataifa na nchi ambayo tunatakiwa tutoke 43 ya sasa mpaka 25 ifikapo mwaka 2030. Kwa tafiti kama hizi zinazidi kutupa ushahidi namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ubora wa huduma na tuweze kupata matokeo bora zaidi, kwa sababu lengo ni kadri tunavyokwenda mbele tupunguze magonjwa, lakini pia tupunguze vifo kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona matumizi ya vifaa hivi kitaalamu ambayo imeitwa clinical decision support, vifaa ambavyo vinamsaidia Mtoa huduma kuchunguza kwa kufuata miongozo ya kitaifa, lakini kufikia maamuzi pale ambapo watoa huduma wamepitishwa kwenye vifaa hivyo, watoa huduma wamepatiwa mafunzo, watoa huduma wamefuatiliwa, wamejengewa uwezo. Tumeona ikipungua kutoka kati ya watoto 100 ambao kati ya watoto 100 ambao wangeenda kwenye vituo, sehemu ambayo afua hii haikufanyika, basi 70 kati ya 100 wangepewa dawa za antibiotiki. Lakini katika kupatiwa vifaa hivi na ufuatiliaji wa mara kwa mara, tumeona ikishuka mpaka takriban 20% tu ndio wanaonekana kwamba wanapaswa kupewa dawa hizi. Sasa tafasiri yake ni nini? Kwamba kuna 50%, kuna watoto 50 ambao walipewa antibiotiki ambazo hawakuzihitaji. Na madhara yake ni makubwa kutoa antibiotics ambazo hazihitaji. Moja, madhara madogo madogo ambayo yanaweza kupatikana kwa mtu ambaye anapewa dawa. Lakini la pili, unaweza kusababisha usugu usio na sababu. Lakini cha tatu, unasababisha dawa kupungua kwenye vituo bila sababu. Na hivi unaweza kusababisha hata malalamiko ya wananchi kwa sababu dawa zinakosekana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba sasa tunakwenda kuwa au kuimarisha namna njema ya kuhakikisha kwamba dawa zitumike tu pale ambapo zinahitajika, na kwa maana hiyo pia dawa zitaendelea kuwepo kwa wingi kwenye vituo vyetu kama namna mnavyoona serikali ya awamu ya sita
Ninaomba tulio nje tuingie ndani.
inayoongozwa na
Ninaomba tulio nje tuingie ndani, muda wa chai umeisha.
Daktari Samia Suluhu Hassan, ambavyo imeongezea sana upatikanaji wa dawa na miundombinu mbalimbali katika utoaji wa huduma. Kwa hii nayo itasaidia kwamba dawa zinavyonunuliwa kwa wingi na serikali zikitumika vizuri,
Naitwa Dr. Thomas Rutachunzibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwanza nishukuru sana wadau wenzetu PATH, NIMR pamoja na taasisi ya afya Ifakara kwa jinsi ambayo tunaendelea kushirikiana nazo katika uboreshaji wa huduma za afya. Sasa hivi leo tumepewa matokeo ya tafiti zilizofanyika katika mikoa yetu kuhusu uboreshaji wa matibabu kwa watoto. Tumepewa matokeo ambayo ni mazuri na tumefurahi kwamba tafiti hizi zimefanywa kwa kushirikiana na watumishi wenzetu wakisimamiwa na sisi katika mikoa yetu, na tunafurahi kwamba tafiti zimeonyesha matokeo ambayo ni chanya, ambayo yameonyesha kwamba afua zilizokuwa zinafanyiwa utafiti zinaweza zikapunguza kiasi kikubwa vifo vya watoto. Lakini vile vile sio vifo vya watoto tu, hata huduma kwa ujumla zinazotolewa katika maeneo yetu. Tumeonyeshwa matokeo ya kifaa kinachotumika kupima kiwango cha oksijeni katika damu. Ni kipimo kizuri na kikitumika kimeonyesha kinaweza kuainisha wagonjwa ambao wana hali mbaya, ambao wanaweza kuhitaji huduma zaidi. Lakini vile vile tumeonyeshwa kifaa kingine au tool nyingine ambayo inaonyesha iwapo mgonjwa ana hali fulani apewe matibabu gani. Na hii ni muhimu sana. Wote tumesoma shule, wataalamu, wauguzi, madaktari walioko katika vituo ambao wanahudumia wagonjwa, lakini kuna mabadiliko ya sayansi, kuna kusahau. Sasa hizi dhana ambazo tumeletewa leo, ambao zimefanyiwa utafiti, zinaenda kuwakumbusha watumishi wetu, zinaenda kuwaelekeza nini kifanyike, au zinatuelekeza nini kifanyike katika hali fulani ya mgonjwa alionayo. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwamba sayansi inabadilika, teknolojia inabadilika kila siku. Tunapoendeleza hizi juhudi za utafiti, moja kwa moja tunalenga kuboresha matokeo. Kwa hiyo kazi tulionayo kwamba utafiti huu umefanyika katika vituo vichache. Jukumu letu kama waganga wakuu wa mikoa ni kwenda kuhakikisha kwamba basi maeneo yale ambayo hayajafanyiwa utafiti tunahakikisha kwamba haya matokeo tunayapeleka kule, na huduma zilizothibitishwa na utafiti zinaenda hata kwenye vituo vingine ambavyo havikufanyiwa utafiti. Lakini ombi letu kama wizara katika level ya sera Ni kuendelea kufanya tafiti katika maeneo mengine ambayo bado yana changamoto katika huduma zetu za afya.